Na Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya siku ya leo ya kibali hiki kuwepo mahali hapa ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Baba Askofu kwa kunipa kibali pamoja na mama kuwepo mahali hapa. Kwa majina yangu ninaitwa Joram Msayuda, ni mchungaji, niko Sengerema, lakini kwa sasa nipo Mwanza hapa maeneo ya Bugando pale kanisani. Tutasoma tena katika Yeremia sura 17 mstari wa 7. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi. Anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa hata milele. Andiko la pili katika Yeremia sura 17 wa 7.
Yeremia 17 mstari wa 7 imeandikwa, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu mbinguni, ninakushukuru wewe uliye Mungu wa mbingu na nchi. Najiweka mikononi mwako na mbele zako kwa saa hii na wakati huu. Ninaomba unitumie kama chombo katika madhabahu yako. Mimi ni chombo, wewe Mungu ndio wajua kanisa lako, wawajua watu wako, wajua mahitaji walionayo. Naomba Bwana utufundishe kwa wakati sahihi. Uwepo wako na nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke mahali hapa. Wewe uliye mwalimu, sema na sisi sasa na mapenzi yako Mfalme. Ninaalika uweza wako ni kupitia andiko la kwanza katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Anazungumza mwandishi wa kitabu hicho. Somo letu nimesema kumtumaini Bwana. Kitabu hiki cha Zaburi kina sura 150. Kitabu hiki cha Zaburi kina mistari 2461. Kitabu hiki cha Zaburi kina maneno 45 na 743. Kitabu hiki cha Zaburi kina mistari ya kihistoria 2027. Kitabu hiki cha Zaburi kina mistari ya unabii 434. Kitabu hiki cha Zaburi ni kitabu ambacho mistari iliyokwisha kutimia ni 160 ya unabii. Kitabu hiki cha Zaburi kina maagizo ya Mungu 413. Kitabu hiki cha Zaburi kina matendo makuu ya Mungu 338. Matendo makuu ya Mungu. Kina naziri 124. Kitabu hiki cha Zaburi kina maneno ya sifa mbele za Mungu 174. Kitabu hiki cha Zaburi kina maneno ya mashtaka 118 mbele za Mungu. Kina maneno juu ya taifa la Yuda 72. Mungu amesema zaidi ya mara 120 na kitu ndani ya kitabu hiki cha Zaburi. Halo, kina kweli kuhusu Mungu kitabu hiki 865 kitabu hiki cha Bwana asifiwe sana. Kwa mwandishi wa kitabu hiki, ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi wengi, akiwemo Daudi, akiwemo wana wa Asafu, akiwemo Hemani, akiwemo Ethani, Akiwemo Sulemani, akiwemo Musa na wengine na kadhalika. Wako zaidi ya waandishi 7 waliohusika kuandika kitabu hiki cha Zaburi. Mwandishi mkuu wa kitabu hiki ambaye ana zaburi nyingi, ambaye ndio Daudi, ndio mwandishi wa zaburi nyingi katika kitabu hiki. Ana zaburi zaidi ya 73 alizoziandika yeye mwenyewe katika kitabu hiki. Na Zaburi ya 125 tunaisoma ni zaburi iliyoandikwa na yeye mwenyewe Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautikisiki wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Somo letu nimesema kumtumaini Bwana. Anatuonyesha picha katika waandikiwa wa kwanza, walioandikiwa wasomaji wa kwanza, wanaonyeshwa picha ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa hautikisiki. Anaonyesha picha, anazungumza kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Anaonyesha juu ya kwamba mtu anayemtumaini Mungu ni sawasawa na mlima usivyoweza kutikiswa na kitu chochote. Hata ungetokea upepo, hata ingetokea hali ya namna gani, hauwezi kutikisika ule mlima. Kwa hiyo mwandishi anaonyesha hata watu wanaomtumaini Mungu wanafananishwa na mlima ambavyo hauwezi kutikiswa na zoruba yoyote. Anaonyesha ya kwamba kama jinsi mlima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Anajaribu kuonyesha eneo la Yerusalemu kwa sababu wao waliokuwa wanaandikia walikuwa wanaifahamu Yerusalemu. Ni mji ambao uko juu ya kilima, na katika juu ya kilima, pembeni ya eneo lote katika jiografia imezunguka milima mingine kuielekea Yerusalemu. Ukiangalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, imezunguka milima kuelekea mji mkuu wa Yerusalemu. Kwa anaonyesha picha kama jinsi milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wanaomtumaini yeye. Daudi anaonyesha picha hii kwa sababu moja, yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao ameweza kumtumaini Mungu sawasawa katika maisha yake, na akamuona Mungu katika kila namna na kila njia katika maisha yake. Aliweza kumwona Mungu baada ya kuwa amepakwa mafuta mara ya kwanza, baada ya Mungu kuzungumza na kusema juu ya habari ya Sauli alipomwambia nendo kangamize Waamaleki wote. Yeye Sauli alipokwenda akuangamiza Waamaleki wote, akabakiza baadhi ya wanawake wazuri na ng'ombe wazuri, lakini Mungu amemwambia futilie mbali, na mfalme Agag akamwacha. Mungu akasema najuta, najuta, najuta kwa sababu ya kumtawaza Sauli kwa mfalme. Lakini Mungu akamwambia Samueli, nimejipatia mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Nenda katika nyumba ya Yese ukampake mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme. Baada ya Samueli kwenda kumpaka mafuta Daudi, Biblia inazungumza baada ya hapo Bwana akamwacha Sauli. Bwana akaambatana pamoja na Daudi. Imefika mahara, nazungumza kwa katakata ile niokoe muda wangu. Imefika mahara, jeshi la Bwana liko vitani pamoja na Wafilisti. Na ndipo siku moja baba yake akamwagiza mzee Yese kwenda kuwatazama ndugu zake Daudi, awaone wako salama vitani, wako heri. Ndipo alipomkuta mtu mmoja anayeitwa Goliati, aliyokuwa ni pande la baba ambalo juu kwenda juu ni zaidi ya futi 6 na upana wake ilikuwa ni zaidi, wanasosiolojia wanajaribu kuangalia kusema kama futi 3, na mkuki aliyokuwa nao mkononi mwake, kile incha ya kichwa chake inaonekana kama kwamba kina kilo 50. Ni jitu ambalo Lililokuwa na uwezo mkubwa, hata liliposimama kila mmoja aliweza kuogopa lilipotoa sauti, maana ni pande la baba ambaye mtu yoyote kwa kawaida hawezi kupambana nalo. Jeshi la Bwana lilikuwa limeogopa, lakini Daudi alipofika akauliza, ni nani huyu anayeweza kuyatukana majeshi ya Bwana, mtu ambaye asiyotahiriwa? Na akazungumza pale, akauiwa na wivu wa Mungu. Ndipo tunaona Daudi anamuua nani? Goliati. Baada ya kumuua Goliati, anaondoka kwenda ikulu, wamama wanaimba, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Ikaleta shida kwake. Bwana asifiwe. Baada lakini kwa sababu ya kumtumaini Mungu, Daudi amenusurika kuuawa mara nyingi na Sauli, akitafutwa huku na kule. Imefika mahali Daudi anakwenda kwenye mapango, anaishi mapangoni kwa sababu ya kumwogopa Sauli, lakini kwa sababu ya kwamba alikuwa anamwamini Mungu, Mungu aliendelea kumlinda na kumtetea wakati wote alipokuwa katika taabu, alipokuwa katika mateso, alipokuwa katika shida. Siku moja Biblia inasema Daudi yuko ndani ya pango, Sauli na yeye akaja na jeshi lake na watu wake akaingia ndani ya pango, lakini Bwana akampa usingizi. Daudi akatoka akiwa salama. Amenusurika kuuawa mara nyingi, imefika mahala akajifanya kuwa kama mwehu, lakini yote hiyo ni kumwepusha katika vita. Kwa anaonyesha jinsi ya mambo yanavyoendelea na jinsi ya mtu anayemtumaini Mungu, jinsi Mungu anavyoweza kumlinda na kumtetea katika taabu na mateso katika ndani ya maisha yake. Anazungumza, mtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambavyo akaa milele hautaweza kutikisika. Ndugu yangu, unapomtumaini Mungu katika maisha yako hautaweza kutikisika, hata katika majaribu unayopitia, katika taabu unayopitia, katika shida unayopitia, wewe endelea kumwangalia Mungu, endelea kuweka mizizi mbele za Bwana, endelea kusimama sawasawa. Mungu lazima atadhihirika, Mungu lazima atakutetea, Mungu lazima atakuvusha, Mungu lazima atakutoa katika taabu na mateso ulionayo, maana wanaomtumaini Bwana ni sawa na mlima Sayuni. Daudi amepita katika mateso, amepita katika ziki, amepita katika shida, lakini Mungu alionekana juu yake. Anaonyesha watu wanamtumaini Mungu kwamba hawawezi kutikisika. Haijalishi ni wakati gani unaopitia, haijalishi ni shida gani unaopitia, lakini kama kwamba ukimtumaini Mungu, uko wakati Mungu atatengeneza njia na kukutoa katika taabu hiyo. Nini maana kumtumaini Bwana? Ni ile hali ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Pasipo Mungu hakuna chochote kinachowezekana kutendeka sawasawa. Nini maana kumtumaini Mungu? Ni ile hali ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Pasipo yeye hakuna chochote kinachowezekana. Hiyo ndio hali ya kumtumaini Mungu. Tunaposema kumtumaini Mungu, ni hali ya kumtegemea yeye kwa asilimia zote, kwa kwamba pasipo Mungu mimi siwezi chochote au jambo lolote haliwezekani. Kwa ndugu yangu, katika maisha yako wewe mwenyewe wajua, katika maisha unayopitia unapaswa kuweka 100% juu ya Mungu huyu katika hali ya kumtegemea. Utakapomtegemea kwa 100% kwa kila jambo na kujua kwamba pasipo yeye siwezi chochote, ndipo Mungu atakapokuonekania, ndipo Mungu atakapokutetea. Haijalishi ni wakati gani ulionao. Ndugu yangu, yawezekana kuna wakati unaopitia, yawezekana inafika mahali unakata tamaa, inafika mahali unavunjika moyo, inafika mahali unawaza ya kwamba labda Mungu nimemkosea, labda Mungu hayuko pamoja na mimi. Ndugu yangu, ili uweze kuwa mwalimu mzuri ni lazima upite katika mitihani mbalimbali, na hapo unapopitia ni mojawapo ya mitihani, na Mungu anakutengeneza kuwa mwalimu wa kesho uliye mzuri kwa ajili ya kuwasaidia watu katika maisha yao ya kiroho. Hapo ulipo naona kama unapita kwenye shida, lakini ni mtihani unavuka, na wewe kesho utakuwa kiongozi na mwalimu mzuri wa kusaidia. Tunapozungumza kwamba wakati mwingine anasema, kwa kweli huyu mzee ana hekima, huyu mzee kwa kweli ananifaa, huyu mzee. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yawezekana umekwenda na jambo lako Ukafika kwake kumweleza, imefika mahali umeona kwamba afadhali niache wokovu, afadhali iwe hivi na hivi, kwa sababu naona mambo yamenitinga sana. Lakini unapofika kwake anakutuliza, tulia kijana, tulia mwanangu, haya tu yanakufanya uwaze hivi, haya tu yanakufanya ufikiri hivi. Angalia, sisi tumewahi kupita hivi, niliwahi kupita katika jambo hili na hili na hili na hili na hili, lakini nikasimama nikamwangalia Mungu wakati wote. Baada ya kumwangalia Mungu nikavuka. Hata leo unaponiona hivi ni kwa sababu nilimtegemea Mungu. Wewe juu ya jambo hili angalia mwanangu, unajipima, unaliangalia jambo lako, na unapotazama rokueleza unaona kwamba kweli kwa kweli mimi sijamaliza kukutana na Mungu. Huyu mzee unatiwa moyo, unaendelea mbele. Ni kwa sababu gani? Aliandaliwa kuwa mwalimu wa kesho. Tunapopata mwalimu hata mashuleni ni kwa sababu wamepitia mitihani mbalimbali, wamepitia mitihani baada ya kufuzu katika ile mitihani, ndio ana uwezo wa kufundisha na ili watu wengine waweze kufuzu na kutoka katika mitihani walionayo. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Wakati mwingine wewe endelea kutangamana, endelea kumwangalia Mungu, endelea kumwangalia Mungu, tumaini lako liwe kwa Mungu, maana ni wakati tu na Mungu hawezi kukuacha. Mungu yuko pamoja na wewe, iwe usiku, iwe mchana, iwe wakati gani, Mungu atakutetea. Haijalishi, yawezekana unalala njaa, lakini tunapokuona hapa tunaona kama ni mtu mwenye furaha na amani, lakini wakati mwingine unalala njaa, hata chakula hupati, wakati mwingine unalala chini, hata godoro huna, unatandika tu, wakati mwingine kamfuko unalala, wakati mwingine maisha yamekuwa shida kwa kila namna, wakati mwingine.